Taarifa kutoka nchini Uganda zinaeleza kuwa watu wawili wamelazwa hospitalini nchini humo baada ya kupigwa risasi na polisi kwa kukiuka agizo la Rais Yoweri Museveni la kupiga marufuku bodaboda. Watu hao waliotambulika kwa majina Alex Olyem na Kasim Ssebude wamepigwa risasi wakiwa wamepakizana kwenye bodaboda ambazo zimepigwa marufuku ili kuzuia corona kuenea. Mmoja amejeruhiwa na risasi hiyo tumboni huku mwingine akipata majeraha katika sehemu ya mguuni. Sambamba na hilo, polisi nchini Uganda wamekamata bodaboda 500 na taxi takriban 170 kufuatia baadhi ya watu kukiuka maagizo ya Rais Museveni ya kupiga marufuku usafiri wa umma kwa siku 14, huku watu 10 pia wamekamatwa kutokana na kukiuka maagizo hayo. Hadi leo Machi 27 mwaka huu, Uganda imeripotiwa kuwa na wagonjwa wapya 4 na kufikisha idadi ya wagonjwa 18. Kwa update mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.